Na leo tunatangaza rasmi kwamba ndugu MWIJAKU tumemteua kama balozi wa Gooza Africa Insurance Services, na tumefanya maamuzi haya kwa sababu tumejiridhisha mchango wake katika jamii, na kiuhalisia tumemfuatilia kuanzia series zake alipokuwa akianza, lakini pia hatukuishia hapo. Tumefuatilia maisha binafsi katika mitandao ya kijamii. Tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo anavieleza ambavyo vimekuwa mchango na msaada kwa jamii. Sasa tukafikiri kwa kipaji hicho hicho alichonacho ndugu MWIJAKU, pengine tuone ni sehemu sahihi kabisa ya kupitisha elimu ya bima na udhibiti majanga. Na sisi kama kampuni ambayo ina uzoefu wa zaidi ya aina 40 za elimu ya bima na udhibiti majanga, tukaona tumpe kura hiyo turufu Bwana MWIJAKU, na kuanzia leo hii kupitia pengine series yake ambaye ataizindua, tutakuwa bega kwa bega kumsupport, lakini pia tutakuwa bega kwa bega katika kufikisha elimu ya bima na udhibiti majanga kwa Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia nitoe rai kwa vijana wenzangu kwamba wengi wetu tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii bila tija. Sasa sisi kama Gooza Africa tuko tayari kumsapoti kijana yeyote ambaye anafanya kazi yake ama anatumia mitandao ya kijamii katika kuleta tija kwa jamii inayomzunguka ama jamii ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuanza tunaanza na ndugu MWIJAKU, lakini milango iko wazi pia kwa yeyote atakayekuwa anafanya jambo ambalo tutapendezwa nalo, na timu ya Gooza Africa nafikiri itakuwa tayari kusupport matukio kadha wa kadha ambayo yanafanyika na jamii husika. Labda pengine mtapenda kututembelea ofisini. Tunapatikana Golden Tulip ya Posta, ni jirani kabisa, na mnaweza mkatutembelea pia kwenye page yetu ya Instagram ya Gooza Africa, lakini pia tunapatikana kwa namba za simu ambazo nitazitaja hapo mwishoni ili kuruhusu na wengine pia waweze kuzungumza pia. Kwa hiyo Bwana MWIJAKU, nikushike mkono tu kuonyesha kwamba tunakukaribisha kwenye timu ya Gooza Africa, lakini tuko bega kwa bega na wewe na vijana wengine wote wanaokusapoti wewe watakaofanya mambo ambayo pengine tunaona yanatija kwa jamii, ili tuweze kuisaidia jamii ya Kitanzania kwa ujumla.
Jamani, habarini za muda huu, poleni na majukumu. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa za dhati kwenye kupitia kampuni ya Gooza Africa. Nafikiri mimi najiona, nitasema si mbora, lakini wapo bora wengi, lakini kwa kazi ninayofanya na vitu ninavyofanya wakaniona mimi, sina budi kusema alhamdulillah. Na kwa kuwa mimi siku zote nasema ni mtu wa peponi, basi huwa naona hizi ni fadhila za Mungu, kwa sababu tupo wengi, kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kujinufaisha, kila mtu anatumia mtandao wa kijamii kivyake, au kila mtu anatumia usanii wake, umaarufu wake kwa njia anayoiona yeye. Mimi natumia umaarufu wangu kuelimisha watu, lakini series yangu pia ilikuwa inaendana na maudhui ambayo ya Watanzania, vitu vinavyotukuta. Na kupitia nguvu ya Gooza Africa, hawa ndio ambao walisema hapana, tunataka uje tena na series mbali na kuwa balozi. Na nikasikia mimi ni nani nisikie wito wao kwa heshima yao walioiweka na investment kubwa wanayofanya kwangu na kuamua kuirudisha tena tamthilia, nikashindwa kuikataa, nikaamua nikubali. Na soon nafikiri tarehe 1 itaanza kuruka, wataambiwa station gani itaruka, lakini itakuwa mfumo wa TV na YouTube pia itakuwa inaenda. Na hii iwe wito kwa ndugu zangu wasanii wengine au watu maarufu wengine, tusitumie mitandao kujinufaisha, tusitumie mitandao kuropoka au kuwachafua watu. Imekuwa desturi ya Watanzania, mtu anatumia mtandao kuwachafua watu, lakini kuna watu zaidi wanatuona. Watu kama hawa sijui walipochipuka, lakini walikuwa wananifuatilia, wanaona. Sasa najiuliza, what if kama ningekuwa natumia mitandao yangu kama watu wengine wanavyoitumia, pengine ningeleta picha mbaya, wao wangesingeniona, riziki kaanguka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo iwe chachu kwa wasanii wengine, Wasio wasanii ambao tupo kwenye mitandao ya kijamii, tuwe na heshima kwenye mitandao ya kijamii kwa kila tunachokifanya. Huu ni wito, mimi nashukuru, huu ni wito, lakini kwangu mimi hiki ni kishindo cha kwanza cha mwaka 2019. Kwanza nasema kishindo kwa sababu sikuwaza kama iko siku nitainuka kampuni kama hii kuja kunishika mkono na kufanya investment kubwa kwangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiona kabisa ni ya mafanikio. Kwa hivyo wasanii wenzangu, tusibweteke, tusinyosheane vidole. Mimi kawaida yangu hata unifanyeje siwezi kukujibu. Huwa nikisema kawaida yangu nimesema, then inalofuata ni wewe kutekeleza tu wajibu ambao utakuwa nimeusema. Hiyo ndio sifa na desturi yangu. Nikiona jambo baya nasema, kama siwezi nitalikemea, kama nitashindwa kabisa nitalichukia, lakini sina kawaida ya kujibu. Najua kuna watu wanasema kwa nini umesema hivi, umesema hivi, lakini asili yangu sina kawaida ya kujibu. Ndio maana nasimamiaga msimamo wangu. Ukijibu ukiona umekupata itakuwa vizuri, hujaielewa imekuwa vizuri. Lakini hayo ndio misimamo yangu, na ndio maana taasisi kama hizi zinakuja. Lakini mbali na Guza Africa, hawa tupo na Tiffany pia. Tiffany ni work partner. Unajua sisi tunaofanya series tunahitaji sana location. Hauwezi kutengeneza series ukawa na location moja. Unatakiwa uende mikoani, mbali ya mikoani unatakiwa uwe mjini, lakini uwe unabadilisha location. Hauwezi kutengeneza series na location moja. Kupitia mkurugenzi wao mkuu Tiffany Diamond Hotel, wao wameamua na wao kufanya endorsement kwa series yangu ya mahusiano. Tutampa nafasi na atasikia kitu gani atatu offer, lakini wakae wakijua watu kuwa sasa series yangu itakwenda kwa jina la Mapenzini, itakuwa inaitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hatutabase Dar es Salaam tu, tutaenda na mikoani. Na tarehe 1 Mungu akisaidia, kama kutakuwa hakuna fitna wala husda, tarehe 1 tutaanza rasmi kwenda hewani, na watu wategemee muonekano tofauti wa MWIJAKU, character wapya, japo wengine nilikuwa nao, tutaendelea nao, lakini kutakuwa na episode za kutosha, kutakuwa na content ya kutosha ambayo na hakika kila mtu atakayeangalia sio tu kuelimika, lakini utaburudika kwa kile ambacho kitakuwa kinaonekana.